Mrudie Mungu. Uone niangalia hapa sasa hivi, mrudie Mungu na haujachelewa. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako enzi za ujana wako, kwa sababu ukiwa kijana ndo kipindi ambacho wewe una nguvu, una nguvu ya kutengeneza, una nguvu ya kujenga familia, una nguvu ya kufanya kazi, una nguvu ya kupambana. Yaani ukiwa kijana ndo muda ambao unaweza ukatengeneza maisha yako ipasavyo. Sasa ukiwa na Mungu kipindi ambacho unaweza kutengeneza maisha yako ipasavyo, maana yake unakuwa unaongozwa katika njia ambayo iko sahihi. Mara nyingi katika enzi za ujana ndo enzi ambazo wengi tunaanguka, tunaanguka kwa sababu ya makundi, tunaanguka kwa sababu ya marafiki, tunaanguka kwa sababu ya yale ambayo tunaona kwenye mtandao, tunaanguka kwa sababu ya vitu vingi sana, vitu vinavyotuzunguka na nini na nini na nini. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako, mrudie Mungu wako, jipe muda na Mungu wako. Biblia inasema kwenye Luka 15:7, mwenye dhambi mmoja akitubu duniani, mbinguni kuna sherehe kuliko hata wenye haki 99 ambao hawajahukumu. Mrudie Muumba wako na acha kujihukumu. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunajihukumu, tunadhani tumetenda makosa mengi sana, tunaanzia wapi? Kwa Mungu wetu hamna kosa kubwa sana. As long as umejua moyoni mwako ni njia gani sasa inabidi upite, hakuna kosa ambayo halisameheki. Tena Mungu anaweza akakutumia na makosa yako kurekebisha wengine, kama anavyonitumia mimi sasa hivi, kama alivyomtumia Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anawaua watu ambao wanamtangaza Kristo, lakini yeye ndo amekuja kuwa ameandika waraka nyingi kuliko watu wote. Yeye ameandika vitabu 13, barua 13 Paulo, kuliko hata wanafunzi wote wa Yesu ukiwajumlisha. Petro kaandika barua moja, sijui Yohana kaandika barua tatu, Yakobo kaandika barua moja, lakini yule ambaye ndo alikuwa mkosefu ameandika barua 13 pale alipoamua kumrudia Mungu. Mungu wetu anangoja wewe tu ugeuke nyuma, lakini nafasi yako ipo. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu, uishi katika tumaini la Mungu, utaona matunda.